Na pia Bwana asifiwe. Sisi tunakaa katika mazingira ya Waluteri, kwa hiyo tunaelewana sana katika masalimio. Ninawakilisha kundi la mapadre Fidei Donum. Nasikitiko kwa sababu naona ya kwamba tunazidi kupungua. Tulikuwa kiasi kikubwa, sasa kwa kifo cha Padre Filipo tunapungua tena zaidi. Miaka mitatu iliyopita tumezika Padre Mariano wa Nyororo. Kwa hiyo tunabaki hapa katika majimbo ya Iringa, Mafinga, Njombe, tunabaki wawili Mapanda, yule wa Idodi, Padre Ante kule Ujewa, mimi niko Ilembula. Tunajaribu kuendelea na kudumu, lakini miaka inaenda inaongezeka na sisi tunapungua. Mwenyewe umri wangu ulishaenda. Kwa umri namshinda mwaka moja somo yangu Askofu Tarcisio. Yeye alizaliwa 48, mimi nilizaliwa 47. Kwa hiyo kwa umri ni mkubwa wake. Lakini hata hivi naona ya kwamba kweli hatukuwa tunategemea kwamba Filipo ataondoka mapema hivi. Tulikuwa tumeisha panga kama kundi kuja kukusanyika hapa kumshangilia kwa ajili ya jubilei ya miaka 50. Tumeshindwa kwa sababu aliugua kabla ya tarehe ambayo tulikuwa tumepanga, na sasa basi hatutafanya tena. Tulitaka kushangilia yeye pamoja na Padre Ante wa Mbarali ambaye naye mwaka jana mwaka huu aliadhimisha miaka 50 ya upadre. Vya Mungu sisi hatuwezi kukataa na inafaa tuwapokee kwa mikono miwili. Binafsi tuseme nina ufahari kwa sababu naona ya kwamba Filipo alikuwa anaheshimiwa sana. Alikuwa anaheshimiwa kama mchungaji, kama padre mwenye huruma na kama padre mkarimu. Kwa hiyo kwa upande moja ninamshukuru Bwana. Kwa upande mwingine ninasikitika kwa sababu tulikuwa tunapenda tuendelee pamoja, tuongeze kazi, kwa sababu katika mikutano yetu yeye alikuwa mwongeaji na alikuwa anatuelekeza mara nyingi. Sisi tutaendelea kukutanana, tutaendelea kupeana moyo na tutaendelea kumkumbuka yeye pamoja na Padre Mariano wa Nyololo ambaye alitutangulia. Kwa hiyo nawashukuru nyinyi nyote ambayo mlikuja kumwombea, na tumshukuru Mungu zaidi kwa zawadi, kwa sababu naona ya kwamba kila mhudumu wa Mungu na wa kanisa ambaye anawajibika ni zawadi kubwa kwetu sisi kanisa la Mungu. Kwa hiyo tumshukuru, na pamoja na kulia tujue ya kwamba tunaye mwombezi mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.